Habari za muda huu mfuatiliaji wa channel ya Feaboy TZ, karibu tena katika habari hizi za michezo. Msomaji wako ni mimi Feaboy TZ. Klabu ya Yanga ipo kwenye harakati za kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa klabu ya AC Maniema Union, raia wa Congo DRC Chavez Onoya Sangana, miaka 20. Chanzo makini kutoka nchini Congo DRC kimethibitisha kuwa dili hilo linakaribia kukamilika na huenda ndani ya wiki 2 zijazo, kama mambo yatakwenda vizuri, basi akawa ni mwananchi. Chanzo hicho kimetufahamisha kuwa mazungumzo yapo katika hatua za mwisho tangu Alhamisi. Mawasiliano mazuri zaidi yanaendelea kufanyika na naamini muda sio mrefu watamalizana. Mazungumzo malipo ya ada usajili kwa kiungo huyo wa ukabaji yameshaanza kujadiliwa baina ya vilabu vyote viwili, yaani AS Maniema Union na Young Africans. Young Soccer ilipanga kusajili kiungo mwingine wa kusaidiana na Khalid Aucho na Jonas Mkude. Aucho ataendelea kusalia klabuni hapo, lakini kwa lengo kuu ni usaidizi ili Khalid naye apate muda wa kukusanya nguvu mpya, hasa ikizingatiwa kuwa msimu ujao Yanga watakuwa na mashindano mengi yakiwemo mawili ya kimataifa CFACL na AFL. Imeelezwa kuwa Yanga wameweka mezani kiasi cha dola 75,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 194 kama ada ya uhamisho pamoja na nyongeza, lakini mazungumzo yatajadiliwa. Mmoja ya viongozi wa juu wa klabu ya Yanga na skauti wa klabu hiyo siku chache zijazo wataambatana na kwenda Kongo DRC kushuhudia mchezo wa ligi kuu ambapo AC Maniema watakuwa wenyeji. Endapo Young Africans wakampata na Onoyo, basi watakuwa na viungo wanne wa ukabaji, ni baada ya Mudathir kubadilishwa majukumu klabuni hapo. Khalid Aucho, Yusuf Kagoma, Chavez Onoya, Jonas Mkude. Engineer Hersi amedhamiria kuimarisha kikosi chake na kuipanua zaidi kwa ajili ya mapambano msimu ujao. Aucho kupigwa chini Yanga. Eng Henrys amvutia waya kiungo huyu wa mpira. Hizi ni habari za michezo kutoka channel ya Feaboy TZ. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Feaboy TZ, lakini pia unaweza ukatembelea website ya feaboytz.com. Asante na karibu tena.